Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila Allahi na'budu wa ila Allahi nasta'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunaanza kusajili aina mpya ya tafsiri ya Qur'ani kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna mifumo miwili inayoweza kufasiri Qur'ani. Kuna mfumo unaoitwa ghaibia. Mifumo hii ndiyo inatumika na mashekhe wengi na watu wengi. Na kuna mfumo unaoitwa falsafia. Aina hii ya mfumo ndiyo mfumo wa Qur'ani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliopendekeza. Mwenyewe anasema, waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyepewa falsafa amepewa kheri nyingi. Ina maana tafsiri sahihi ya Qur'ani si tafsiri ya ghaibia. Tafsiri sahihi ya Qur'ani ni tafsiri ya falsafia. Na Allah aliposema kwamba aliyepewa falsafa ndiyo amepewa kheri nyingi, na yeye Allah anahitaji Qur'ani ifasiriwe katika falsafa. Anasema Allah, udu ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa falsafa na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Sasa unapoifasiri Qur'ani kwa kutumia mifumo ya ghaibia, mara nyingi huenda hata aliyehifadhi Qur'ani na kuifasiri ile Qur'ani haimsaidii kuacha dhambi anayoitenda. Kwa nini? Kwa sababu viwango vya ghaibia ni viwango vya chini. Kwa hiyo naamini kabisa kama utafuatilia chaneli yetu unaweza ukafaidika na mambo mengi sana, kwa sababu tunahitaji tukufasirie Qur'ani katika mifumo sahihi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayekubali. Allah amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na moja ya maelekezo kwa mtume ni kwamba mtume aseme uongo. Mtume akasema alhikmatu dhallatul mu'min, falsafa ilimpotea muaminio, haithuma wajada akhadha, pale atakapokutana nayo lazima ichukue. Kwa nini tunasitiza falsafa katika tafsiri ya Qur'an na hadithi? Maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamini kabisa tafsiri itakayofasiriwa katika falsafa ni tafsiri sahihi kuliko nyingi zingine za kawaida. Kwa maana hiyo sasa, Mtume aliposema hikma imempotea muaminio, alimaanisha kwamba falsafa imempotea muaminio. Ni kwa nini unaposema mtu anaitwa failasufi, maana yake ni muhibbul hikma. Failasufi ni neno la Kigiriki. Tunasema faila maana yake ni muhibbu, ni mpendaji. Sufi maana yake ni hikma. Sasa sisi tunaposema anatumia hikma, tunashindwa kujua kwamba mtu huyu anatumia falsafa. Na ndiyo maana mtaalamu yoyote duniani anapofika kiwango cha juu cha elimu, lazima watamwambia anapata shahada ya PhD kwamba ni daktari wa falsafa. Unaposema daktari wa falsafa, inasema huyo ni daktari wa hikma, isipokuwa tu tofauti kwamba ni neno lilotumika. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfadda kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Katika tafsiri ya kawaida wanasema law kana albahru midadan likalimati rabbi, laiti kama bahari ingelikuwa ni wino wa kuandikia maneno ya Allah, lanafida albahru qabla an tanfadda kalimatu rabbi, bahari ingeisha kabla maneno ya Mwenyezi Mungu hayajaisha. Tafsiri hii ukija kuiangalia ukapimisha na hakima yake, unagundua pana viwango vya chini vya kuifasiri. Tafsiri sahihi ambayo Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokusudia katika aya hii, Allah anasema lau kana albahru midadan likalimati rabbi, laiti kama elimu ndiyo ingetumika kufasiri na kufafanua Qur'ani, lanafida albahru qabla an tanfadda kalimatu rabbi, hivyo vitabu hizo tafsiri zingeishiwa, bado Qur'ani ingelihitaji wafasiri wengine. Hata kama mngekuja na tafsiri na tafsiri na tafsiri, bado Qur'ani ingelihitaji tafsiri zingine. Kwa hiyo tunasema Unapotaka kujua undani zaidi wa tafsiri nzuri ya Qur'ani, usipite hizi za ghaibia ambazo zinasema lau kana albahru midada likalimati rabbi, laiti kama bahari zilikuwa ni wino wa kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, wino ungeisha. Si tafsiri ya sahihi. Tafsiri sahihi ni kwamba laiti kama elimu ndiyo itumike kuifasiri Qur'ani, basi elimu zitawaishia wanadamu, bado tafsiri ya Qur'ani, bado Qur'ani inahitaji kufasiriwa. Na ndio maana leo tunaleta kitu kingine, aina nyingine ya tafsiri ya Qur'ani ambayo mtu mwingine anaweza akahisi kwamba tunaleta kitu kipya. Sio kitu kipya, tunaleta aina sahihi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amehusia tunapokwenda kuwafasiria watu, tuwafasirie bil hikmati wal mau'izati hasana, tuwafasirie Qur'ani kwa falsafa na mawaidha yaliyo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala mfano anasema bismillahir rahmanir rahim. Bismi, hili neno ni neno mashuhuri sana, lakini unapoliangalia kwa lilivyotajwa katika bismillah, hiyo sio asili yake. Asili yake aliposema bismi, pale pana alifu na unapatikana mfano wake katika fasabbih bismi rabbikal azim, sabbih isma rabbikal azim. Kule ukija kuangalia unaikuta ile alifu imesimama, lakini katika bismillah alifu haipo, lakini ingetakiwa iwepo, ila eneo hili kwa kuwa ni neno maarufu ile alifu imeondolewa. Kwa hiyo Allah asema bismillah, badala ya kutia ile alif, alif imeondolewa. Kwa jina lake Allah, ukiliangalia neno Allah, neno hili halina mudhakar, halina uume wala halina uke katika tabia ya lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ina tabia ya uume na uke, ina jike na dume. Neno hili Allah halina jike na dume, lakini maneno ya Kiarabu yana wingi wake. Kama katika Kiswahili tuna umoja na wingi, Kiingereza umoja na wingi, Kiarabu ina umoja, uwili na wingi. Lakini Allah lilivyowekwa mifumo yake, huwezi kusema Allah Allahani Allahuna, haiwezekani. Allah haina umoja, Allah haina wingi, Allah ni Allah tu. Allah akasema Ar-Rahman. Ar-Rahmani, hili jina ni jina pekee katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo ukiangalia yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu, jina hili ni jina pekee, mifumo ya uandishi wake, mifumo ya ukaaji wake halifanani na haya majina mengine. Lakini ukisema Ar-Rahim kuna Al-Karim, Al-Alim, mengi, lakini Ar-Rahmani ni mifumo peke yake. Ukiangalia kilugha, mifumo hii ya Ar-Rahmani nenda ipeleke katika lugha ya Kiarabu ya kawaida. Mathalan Shabia, anasema Shabaan, Shabaani, Jawani, Atshani, Kaslani. Mathalan Shabaani ni mtu kuwa na kiwi, Atshani, Shabaani ni mtu kushiba, Atshani ni kuwa na kiu, Jawani ni kuwa na njaa, Kaslani ni kuwa mvivu, Taabani ni mtu amechoka. Kushiba hakuna eneo ndio pa kushiba, kiu haina eneo, isipokuwa vitu vyote hivi vimekaa katika hisia, na hili jina la Ar-Rahmani limekaa katika mifumo ya hisia. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha, ikiwa mtaanza kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamtaweza kuzifikia idadi yake. Na hili Ar-Rahmani ni yule mrehemevu katika dunia. Mifumo ya rehema katika dunia haina uwezekano wa kuihesabu. Yaani unapata riski hujui imetoka wapi, kwa sababu riski ni tofauti na chakula. Riski inapokuja yenyewe katika lugha ya kawaida, unaposema riski haimaanishi ni kitu fulani, la, riski ni uchumi. Wewe unapopata ule uchumi, kupitia ule uchumi ndio utaugeuza uchumi kuwa nyumba, kuwa gari, kuwa pesa, kuwa chakula. Lakini hakuna kitu unachoweza kusema kama hichi ndio uchumi. Na ndivyo ilivyo riziki. Riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala haina eneo unaweza ukasema hii ndio riziki, kwa sababu haina rangi, haina harufu, wala haina mlio, wala haina sauti, wala haina mwanga. Ikija inakuja tu. Na ndivyo ilivyo Ar-Rahman. Ar-Rahman inapokuja hauwezi kujua imeingiaje, utajikuta unaishi ndani yake bila kujua uliingiaje. Ar-Rahim, hili linajulikana, mifumo yake inajulikana. Ar-Rahim, Al-Karim, An-Naim, yote haina mifumo ya hisia. Lakini hivi vingine, mathalan unaposema Ar-Rahman, Wewe wakati Allah anakurehemu mpaka unaweza ukaona. Hivi unajuaje kiwango chako cha kuona? Hivi unaonaonaje? Kwa kawaida ikiwa hauna ugonjwa katika kiungo, ukiulizwa je, kiungo hicho unacho, unaweza kusema sina hichi kiungo. Kwa nini? Kwa sababu Allah alivyokirehemu, cha kwanza amekusahaulisha kujua kama kiungo hicho inacho. Binadamu ana mifupa ndani yake, na ikitolewa mifupa ya mwanadamu huenda ukashindwa kutambua mwanaume na mwanamke ni upi. Lakini kuwepo kwake kwa mifupa midhali haina matatizo, binadamu huwa hajui kama anayo mifupa. Na ndivyo ilivyo Arrahmani, unapotembea nayo huwezi kujua kama unayo ndani yako, lakini Arrahim unaweza kujua. Allah anasema alhamdulillah. Alhamdu ni neno ambalo halina aina. Watu wengi hupenda kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema ni yake Allah. Unaposema kila sifa njema umeshagawa upande, zipo pia sifa mbaya. Alhamdu ni tahmidi, na tahmidi ni sifa ya Allah peke yake, hashirikiani na chochote. Lakini ukisema sifa kwa kutumia neno sifa, unaweza kushirikiana kati ya wanadamu na viumbe wengine. Lakini alhamdu, tahmidi, huna uwezekano wa tahmidi kumshirikisha kiumbe, kwa sababu tahmidi asili yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hashiriki na kiumbe chochote. Arrahman, Arrahim, tumeshafasiri. Huyu ni Rabbul Alamin. Rabbul Alamin, Bwana wa walimwengu. Tunaposema Bwana wa walimwengu, katika hali ya kawaida hata wewe ndugu yangu unaweza kuwa bwana, unaweza kuwa Rabb, kama ambavyo wewe unaweza kuwa ilah. Ndio maana katika aya hii Allah anasema Rabbul Alamin, ni Bwana wa walimwengu. Kwa sababu gani? Neno Rabbu ni sifa, Rabbu peke yake ni sifa ambayo wanashirikiana viumbe wote. Mathalan, Nabiullahi Yusuf alipokwenda Misri na akawa katika ile nyumba, yule mwanamke akaja, kwa ufupi, kwa sababu tutakutana naye huko mbele, akataka washiriki naye katika maasi, akasema huwa rabbi akrama mathwaya. Alitumia neno rabbi, huyu ni bwana wangu amenikirimu mafikio yangu. Alisema rabbi. Sasa kama rabbu ni sifa ya Mungu, ni kwa nini Yusuf ambaye ni nabii anamwita mwanadamu rabbi? Ina maana neno rabbi, mtu yote anaweza kuwa rabbi. Wewe nyumbani kwako unaitwa rabbul bait, ni sifa rabbi wewe unayo pia. Mtu yote anaweza kuwa rabbi. Ni kama katika ilah, wewe unaweza kuwa pia ilah. Ilah sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, la, hata wewe unaweza kuwa ni ilah. Midhali ukipata grupu la watu wanaoamua kukuabudu, wewe ni ilah. Kuna kitu kimoja, ndio maana nasema falsafa ukiangalia ina tafsiri sahihi zaidi kuliko ghaibia. Mathalan, Tanzania lipo tukio moja liliwahi kutokea. Kuna mtu mmoja aliwahi kukamatwa akapelekwa polisi. Kosa lake kubwa ni kwa sababu alisema Yesu sio Mungu. Unapouliza wanafalsafa wa Kiislamu kusema kwamba mtu akisema Yesu si Mungu, mtu mwingine akakasirika, huyu aliyepata madhara kwa kusema Yesu sio Mungu na akaona kwamba ni ushujaa kudhurika kwake kwa kusema Yesu sio Mungu, kwake lilikuwa ni kosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaposema Yesu ni Mungu, midhali Yesu ana watu wanamuabudia, basi atakuwa ni Mungu. Ni kama ambavyo Waarabu, kuna Waarabu walikuwa wanatengeneza tende. Mwarabu mmoja siku moja akatengeneza tende akawa anaiabudu. Siku moja Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akawa hana pesa ya kula, akamwendea yule Mungu wake akamwomba samani, Mungu samani, leo sina hela ya kula, basi ninaamua nikule. Akamchukua yule Mungu akamla, na alikuwa anamwabudu. Kwa maana hiyo, chochote ambacho kitakuwa kikiabudiwa kinaitwa ni Mungu. Kwa hiyo Muislamu ikiwa atabanwa, ataingizwa kwenye matatizo eti kwa kusema je, Yesu ni Mungu sio Mungu? Jibu rahisi, Yesu ni Mungu. Lakini tofauti iliyopo ni kwamba je, ni aina gani ya Mungu? Ndio maana sisi Waislamu sisi walimwengu tunapotaka kuingia katika Uislamu, katika zile nguzo tano ambazo nguzo nne zinatumika ndani ya Uislamu, lakini kuna nguzo moja ni wajibu kwa nje ya Uislamu. Ziko nguzo tano, nguzo nne ni wajibu ndani ya Uislamu, ni lazima katika Uislamu, lakini kuna nguzo moja sio lazima katika Uislamu, ni lazima nje ya Uislamu.
Ile nguzo ya shahadatu an la ilaha illa Allah. Hii nguzo si lazima ndani ya Uislamu. Kwenye Uislamu inatumika kama kigezo cha kukomazia imani. Yaani baada ya kuwa Muislamu, la ilaha illa Allah sio lazima kwako. Lakini ukishakuwa Muislamu, swala ni lazima kwako, somo ni lazima kwako, ukiwa na pesa zaka ni lazima kwako, ukiwa na afya haji ni lazima kwako. Ila hii nguzo moja ya shahada, ulazima wake sio ulazima kwa Uislamu, sio ulazima kwa Muislamu, ni ulazima kwa asiyekuwa Muislamu. Maana yake anatakiwa kila asiyekuwa Muislamu aitamke ili kumuingiza katika Uislamu. Sasa tunapokuwa tunataka kuwa Waislamu, kwa wale ambao walikuwa si Waislamu ndio wanasema ashhadu an la ilaha, unakana wale Mungu wa kawaida, anasema illa Allah. Ndio tofauti. Kwa hiyo Yesu akiitwa ni Mungu, yani wala hakuna haja ya kupinga, ni kweli Yesu ni Mungu. Kwani kwa sababu watu wanamwabudu. Muislamu kufungwa kwa kuamini kwamba kusema Yesu sio Mungu ndio ushujaa? Hapana, sio ushujaa. Unapoambia Yesu ni Mungu sio Mungu, Yesu ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anaabudiwa. Kwani Firauni si alikuwa Mungu? Watu si wanaabudu mizimu, wasema mizimu ni Mungu? Isipokuwa Muislamu kuamini kwamba Yesu ni Mungu ndio ukafiri. Lakini ukisema Yesu ni Mungu, kusema Yesu ni Mungu ndio kwa sababu gani? Kuna kundi la watu wanamwabudu, na uungu ni kila kinachoabudiwa ndicho kinachoitwa Mungu, kiwe cha haki au kiwe cha batili. Kumwabudu Yesu unaabudu Mungu ambaye ni batili. Kwa nini? Kwa sababu hata yeye mwenyewe Yesu katika maneno mengi ya ndani ya Qur'ani au nje ya Qur'ani anakiri kwamba Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema Allah ina maana ni Mungu peke yake. Unapotoa shahada unavunja uungu wa ile miungu yote, unabakisha uungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, mtu asiyekuwa Mungu akiitwa Mungu wala si kosa. Tofauti yake ni kwamba tukisema kwamba ni Mungu wa haki, hilo ndio kosa, kwa sababu Mungu asiyekuwa Allah ni Mungu wa batili. Na kuita Rabb, ndio maana Allah yeye mwenyewe alijiita Rabbal Alamin. Unaona, angesema Rabbu tu akaishia hapo, lilikuwa ni tatizo. Lakini yeye amesema Rabbal Alamin, maana yake kwamba anajivua kupita hawa miungu wote, yeye anapanda juu zaidi, yeye anakuwa ni Mungu wa hawa miungu wote. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Huyu yeye ni mmiliki wa siku ya madeni. Ile siku ya madeni yeye ndio anayemiliki siku ile. Na hizi siku ziko nyingi. Kuna yaumul akhira, kuna siku ya mwisho, kuna yaumul qiyama, siku ya watu watakaosimamishwa mbele ya Rabbul Alamin. Sasa hii ni Maliki Yaumuddin, huyu ni mfalme wa siku ya madeni, siku ambayo watu watafikishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufikishwa, kabla ya kupitishwa hukumu, cha kwanza Allah anachofanya ni kulipwa madeni yote yaliyokuwa wanadamu wakidaiana wao kwa wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifafanua siku hii anasema, yupo mmoja wenu ataletwa siku ya Kiyama akiwa na thawabu nyingi sana, lakini katika thawabu zake alimtukana huyu, akamkosea huyu, akalacha huyu, akafanya haya na haya na haya. Allah anachofanya kabla ya kusawazisha hukumu, itabidi kwanza yaangaliwe madeni. Huyu bwana yale aliyoyafanya zitachukuliwa dhambi zake kulingana na yale makosa aliyofanya, watapewa wale watu waliowadhulumu. Ikiwa dhambi zake zitaisha, zitachukuliwa thawabu za wale, atapewa huyu. Neno hili ni neno kubwa zaidi, siku hii ni kubwa zaidi. Ndio maana baada kusema mfalme wa siku ya malipo, ni kweli watu watalipwa, lakini muhimu katika neno hili ni Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya madeni, siku ambayo wanadamu madeni yao waliokuwa wakidaiana wao kwa wao, kabla ya kupitishwa hukumu yoyote ile na jambo lolote ile, kwanza Allah atarudisha madeni kusawazisha ule mzani, halafu kila mmoja ataangaliwa amebaki na kipi. Baada ya kile ambacho alichobaki nacho, ndio Allah atawagawa watu sasa, wa huku waende huku na wa huku waende huku. Lakini Kabla ya pale ingelikuwa ni vigumu sana, na kazi hii inafanyika katika muda mfupi sana. Kwa hiyo Allah aliposema Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya madeni, ni siku ambayo kila palipokuwa na haki itapelekwa kwa mwenyewe. Lakini ninapenda kusema neno ambalo wakati mwingine unaweza ukalishangaa. Unasemaje kwa mwanaume aliyemuoa mwanamke muhuni halafu ibada zake zikawa ndogo? Unasemaje pepo yake itakuwa ni ya kiasi gani? Kwa sababu zinaa moja anayoifanya mwanadamu, Mtume anasema iyyakum wa zina fa inna fi arba'a khusul arba'atul khisal,
Okopeni sana kuzini, kwa sababu kwenye zinaa kuna vitu vinne vikubwa. Cha kwanza, yuskhatu rahman, zinaa ni kitu kinachomkasirisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, yudhiba alwajhi, inaondoa heshima ya sura ya mtu. Tatu, yurithu alfaqr, zinaa inakurithisha ufakiri. Nini maana ya urithi? Siku zote aliyerithi hatutaraji aliyerithiwa kwamba anaweza akarudi kuja kudai deni lake. Ni tofauti na mtu aliyenyang'anywa, mtu aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa siku moja hukumu inaweza kusimama akarejeshewa mali yake, lakini aliyerithi sio rahisi kabisa ile mali iliyorithiwa kurejeshewa mwenye nayo. Ndio maana Mtume akasema yule ambaye atakayezini anarithi ufakiri kuanzia duniani mpaka akhera. Inawezekana duniani ukafilisika biashara ulionayo, lakini akhera hatari zaidi ni kwamba unanyang'anywa thawabu zako zote. Tena mbaya zaidi ni kipengele cha mwisho cha hadithi hii. Mtume anasema yujibu khuludu fi nar, inamwajibikia mzinzi aliyezini zinaa moja, ile zinaa moja tu, kitabu chake hata kama angeswali namna gani, kitabu chake kinahamishwa kutoka peponi kinapelekwa kufungiwa motoni na hakitoki tena. Allah anasema ala inna kitaba al-fujar la fi sijin, sikilizeni, kitabu cha waovu kinapelekwa motoni. Na zinaa, Mtume anasema yujibu khulud fi nar, yule aliyezini anaandikwa kuishi motoni milele. Sasa unasemaje mwanaume ambaye alimuoa mwanamke mzinzi akawa na ibada za kawaida?
Ina maana kwamba kinachotokea, wale wote walionyang'anya haki yake kwa mke wake, zile thawabu zao zote za kiwango cha kumfanya mtu aishi motoni milele atakabidhiwa huyu bwana. Katika ibada ya kawaida anaweza akaingia peponi kwa sababu ya zinaa ya mke wake, isipokuwa ikiwa atajua ana mambo mawili. Jambo la kwanza, dua yake haitaweza kujibiwa katika maisha yake yote. Yaani mtu ambaye anajua kama mke wake ametoka nje ya ndoa halafu akaendelea kumvumilia, huyu hasara ya kwanza anayoipata, dua yake yoyote atakayoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kujibu dua yake. Lakini cha pili, duyuth. Na duyuthi, adayuth la yadkhul janna, yeye pia atakuwa pia naye hawezi kuingia motoni, hawezi kuingia peponi. Sasa utaona mke wake ataingia peponi,
na kitendo cha yeye kujua dhambi za mke wake na akazikalia kimya na akaendelea kuishi naye, na yeye motoni. Nini ubaya wa hichi kitu? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, haya yote haya kabla ya kuanza chochote kile, mgawanyiko wa kwanza utakuwa ni huu: kugawanywa zile dhambi zipangwe, thawabu zipangwe. Zinaanzia wapi? Maliki Yaumiddin, yeye ndio atakuwa mfalme wa ile siku ya madeni. Ni namna gani watu watarejeshewa madeni yao, kila mtu apate haki yake. Baada ya pale sasa mgawanyo ukishapita, malaika wanajua
hivi vitu viko vingi, kwa sababu kuna kiwango hichi, kuna kiwango kile, watu wataambiwa wasujudu. Wale ambao walikuwa hawaswali wataposema kwenda kusujudu, tutakutana nacho kipengele chako huko mbele. Hizi nani zao, mifupa yao ya mgongo haitapinda, kwa sababu katika maisha yao walikuwa hawezi kusujudu. Watakuja malaika watawakamata waliosimama na watawapeleka motoni. Tutakutana nayo vizuri. Kisha pana sirati, eneo gumu sana pia pale, mtu ambaye alikuwa na mapungufu kule hatopita. Ni mfalme wa siku ya madeni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndiye ambaye tunayekuabudu na ni wewe tu ndiye tunakuomba msaada. Hapa pana eneo gumu sana ndugu zangu.
Iyyaka na'budu, ni wewe Allah peke yako ndio tunakuabudu. Lakini nini maana ya ibada? Ibada ni yale matendo unayoyafanya mwanadamu, yawe ya siri, yawe ya dhahiri. Yale unayoyafanya ndio yanayoitwa ibada. Kila unachokifanya cha usiku, cha mchana, cha peke yako na cha wenzako, hichi kinaitwa ni ibada. Sasa unapea Mwenyezi Mungu, kila ninachokifanya, kila ninachokifuata nikifanya kwa ajili yako. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, hakika kila swala yangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahayaya, uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote vinamwegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ndiyo mfasiri sahihi wa aya hii. Iyyaka na'budu, yani katika maisha yangu kila ninachokifanya katika maisha yangu ninakifanya kwa sababu nikuridhishe wewe. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe ndio nakuomba msaada. Hapa katika ibada kuna maeneo mawili ya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Yasin, alam a'hada ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Je, sikuchukua ahadi na ninyi wanadamu ya kwamba msimwabudu shaitani? Hapa anasema iyyaka na'budu, ni wewe tu ndio tunayekuabudu. Wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndio tunakuomba msaada. Huku anasema am lam ahada ilaykum ya bani adam, je, si nilichukua ahadi na ninyi wanadamu alla ta'budu shaitani, kwamba msiishi kwa upande wa shaitani. Ni vipi? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika swala ninazoswali, ibada ninazofanya, uhai wangu wote, umauti wangu wote, vyote ninaifanya kwa ajili ya Allah. Wewe ndugu yangu, unaweza ukajipima wewe mwenyewe binafsi yako. Nguo yako uliyoivaa, uliivaa kwa ajili ya Allah? Kwa sababu mtu yoyote aliamka asubuhi akavaa nguo kwa nia kwamba akienda mbele ya watu apendeze, ataanza kupata dhambi ya ile nguo kuanzia pale alipoivaa. Ataambiwa unapata dhambi. Angalia chakula unachokula, unakula chakula chako ili nguvu utakayoipata ikusaidie kufanya ibada. Nini maana ya ibada? Maana yake ukitembea utembee bila kutenda dhambi, ukiangalia uangalie bila kufanya dhambi, ukila ule bila dhambi, ukifanya chochote unachofanya ukifanya bila ya dhambi. Je, umeyaona maisha yako yamesimama hapo? Ikiwa utafanya chochote ambacho unachokifanya hakiko katika misingi, unaambiwa moja kwa moja utakuwa umefanya kwa ajili ya shetani. Na ukikifanya chochote kile kwa ajili ya ufanye kwa sababu utekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, utakuwa umekifanya kwa ajili ya Allah na utapata thawabu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunaposema al-ibada, ibada maana yake ni kila unachokifanya katika maisha yako. Chochote unachofanya katika maisha yako. Wewe unaweza ukaona umechukua sindano yako ukawa unashona nguo yako. Kile kitendo cha wewe kushona nguo kina maana ya wewe kushona nguo, maana yake kwamba eneo lile unapolishona ni eneo ambalo kama ungeacha lingebaki kuwa wazi. Sasa kitendo cha kushona ile nguo yako unaambiwa umefanya ibada. Kitendo cha kuosha vyombo nyumbani kwako ni ibada. Kitendo cha kufua nguo zako ni ibada. Kitendo cha kuswaki ni ibada. Kutembea barabarani bila kuwagonga wengine kwako ni ibada. Hakuna unachokifanya wewe katika maisha yako ambacho sio ibada. Na ndiyo maana Allah anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndio tunakuabudu. Itashangaza kumwona mwanadamu anaswali swala tano, halafu yapo baadhi ya mambo anayofanya anahisi kwamba hayamgusi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokifanya ndugu yangu, naomba ili ulikariri sana. Hakikisha kabla ya kulifanya, ona jambo hili linamridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Hakika swala ninazoswali, dua ninazofanya, wanusuki, ibada zangu mbalimbali, aina yote ya uhai wangu na aina ya pale nitakapofia, vyote nivifanye nikiamini kwamba namuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utafanya chochote katika nafsi yako ikawa hamna imani kwamba kinamwelekea Mwenyezi Mungu, unapata dhambi. Mchukulie mfano, unapotoka asubuhi na kwenda kutafuta riziki zako, kitendo kile, ukiamka tu asubuhi ukienda kutafuta riziki, unaambiwa unaanza kupata thawabu, utaendelea kupata thawabu, na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu 'abdan ta'iba fi talabi al-halal, Mwenyezi Mungu anampenda mja yoyote ambaye mwili unachoka lakini alikuwa anatafuta halali. Hebu unaniambiaje kwa mwanamke ambaye amepelekwa hotelini akatoka amechoka, jasho limemtoka, halafu alikuwa anafanya haramu, akasirikiwa zaidi kuliko hata anakasirikiwa sheitani. Kwa sababu gani? Sheitani katika maisha yake yote, kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomwandaa na kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomweka, Mwenyezi Mungu hakumpa sheitani fursa ya yeye mwenyewe binafsi kufanya dhambi. Sheitani na ubaramaki wake wote, hakuna siku aliwahi kuzini hata siku moja. Sheitani katika maisha yake yote hajawahi kula riba, hajawahi hizi dhambi mnazoziona zinafanyika, sheitani hajawahi kufanya hata moja. Lakini kuambia ni kitu kimoja cha msingi katika maisha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanapofanya dhambi wanaamini kwamba shetani huwa anashiriki katika dhambi zao. Hii si kweli. Shetani hashiriki katika dhambi zako. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika, kitakuja kipengele chake kwamba anataka kumweka mwanadamu, wakati huo sheitani alikuwa akiishi katika nafasi ya malaika akiitwa Abasajda. Ikaja hoja, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, utamweka kiungo humo
atakayefanya uharibifu atamwaga damu. Lakini si katika maana yake, kuna maana yake halisi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi tunakusabih, tunakutakasa, tunakuabudu. Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale msiyojua. Maneno haya, ubashiri huu, sheitani alikuwemo, alitambua kwamba mwanadamu akija duniani atafanya haya yote yanayofanyika yote. Ufafanuzi wake utakuja mbele.
Aliyajua yote kama yatafanyika. Itapokuja katika wakati wake ndio utaona raha zaidi. Ninakualika katika kipindi kinachokuja. Shetani akamwambia Mwenyezi Mungu, hawa watafanya uharibifu, watafanya moja mbili tatu. Mungu akasema kwa kuwa ndio mpango wake, akasema nitamuumba mwanadamu. Akamuumba mwanadamu. Mwanadamu akaletwa. Baada ya kuleta haya unayoyafanya haya leo ni yale ambayo wakati shetani akiwa na imani yake kamili alibashiri kama utayafanya. Shetani alijua kama utazini, shetani alijua kama utakula riba, shetani alijua kama utaiba, shetani alijua kama utafanya maasi, yote alijua. Na katika waliopinga kuja kwako wewe kwa kuwa utafanya maasi, shetani alikuwemo. Ndugu yangu, mniambie, dhambi unayoitenda leo ambayo shetani alijua kama wewe utaitenda, ni kweli shetani ndio alikushawishi kwenye dhambi hiyo? Ni kweli huoni kama unapotoshwa na nafsi yako? Kwa sababu wakati wewe unazini, je, shetani alishiriki nayo katika zinaa? Wakati unatongoza, shetani alishiriki katika kutongoza? Ni kinywa chako mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna an-nafsa la-ammaratu bisu illa ma rahima rabbi, hakika nafsi ya mwanadamu wakati mwingi huwa inaamrisha uovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa nafsi alizorehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe kinachoifanya nafsi yako, kinachofanya mwili wako ufanye maasi ni nafsi yako na wala sio shetani. Na ndio maana katika vitu ambavyo shetani atavikataa siku ya Kiyama ni hilo. Ni kwa nini? Kwa sababu mlipoletwa duniani
mliambiwa kuna ibada mbili. Ibada moja ni ibada ya kuishi
kulingana na yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna alichobakisha katika Qur'ani.
Na katika vitu ambavyo nitapenda kuwaalikeni katika madarasa yajayo ni kuona ni kwa nini Allah anasema ma faratna fil kitabi min shay'in, katika Qur'ani hatujaacha chochote, kila kitu tumekisema. Na tunataka katika madarasa yetu yafuatayo tuonyeshe kitu hichi Mwenyezi Mungu amekisema katika sehemu hii. Kila unachokiona katika Qur'an, katika dunia, Qur'an ilikwisha kisema na kina mahala pake kipo. Tofauti na habari kusema kwamba kuna ile habari inasema kwamba Qur'ani ama Allah ameleta kila kitu na Qur'an kiko wapi, watu wengi wanakuwa hawawezi kukufahamisha. Lakini nataka nikwambie kwamba Qur'an imesema kila kitu. Kwa hiyo turudie pale katika mada yetu kwamba shetani wakati kabla haujaletwa duniani, shetani alijua dhambi yako. Na yeye katika waliogoma kwamba wewe usiletwe kwa sababu utafanya hiyo dhambi, shetani alikuwemo. Aligoma usije kwa sababu utaleta dhambi. Kwa maana hiyo hakuna dhambi yako inamgusa shetani. Shetani anakuwa kwa sababu zinaa, wala hamna shetani anayezini. Unazini ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo Allah aliposema tunaposwali siku zote tuseme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu Allah ndiye tunakuabudu na wewe tu Allah ndiye tunakuomba msaada. Maana yake ni kwamba siku zote chochote lolote unalofanya katika maisha yako hakikisha kwamba halitakuwa upande wa pili. Maana yake kwamba ukikosea kulifanya katika nia nzuri na matokeo mazuri, hilo linaangukia kwenye dhambi na unakuwa ni rafiki wake na shetani. Ndio maana Allah atuambia siku zote tufanye mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihdina siratal mustaqim. Allah anasema tuongoze njia iliyonyoka. Hapa naomba uwe makini kidogo. Tuongoze njia iliyonyoka ni njia ipi? Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Ni ipi njia iliyonyoka? Akatoa mfano siratal ladhina an'amta alayhim. Hapa muwe makini kidogo. Njia ya wale an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Akina nani? Nani alineemeshwa? Ambao Allah kila unaposwali unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akupe nafasi ya hao walioneemeshwa. Ukiona katika nchi yako, katika mtaa wako kuna mtu ni tajiri, basi vizuri unaposwali mwambie Mwenyezi Mungu akupe mali kama ya yule tajiri. Ile ni neema. Omba Mwenyezi Mungu, naomba ya Rabbi, naomba kinaomba nipe utajiri kama fulani. Na ndiyo sunna ya Qur'ani. Unaona sisi tunaposwali, angalia mfano, sisi tunaposwali katika tahiyya tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Mwana Mwenyezi Mungu mrehemu kama ulivyomrehemu. Sasa unaposema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, niongoze njia iliyonyoka. Njia gani? Njia ya wale uliowaneemesha. Hii neema ya hapa ni neema ya duniani kwanza ujue, sio neema ya akhera. Allah anasema thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, mtakapofika akhera Mungu atakuulizeni kuhusu zile neema alizokuneemesheni duniani. Kwa hiyo hii hapa an'amta alaihim, hawa walioneemeshwa ni hawa duniani. Na wewe ukiomba hapa duniani uwe na neema kama za hawa waliopewa neema, uwe na viwanda kama hawa waliopata viwanda, uwe mzuri kama hawa wazuri, uwe tajiri kama hawa matajiri, basi ujue baada ya kupata hizo mali ulizoambiwa uzipate, ujue Allah anakuambia walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisai wal mahrum, na wale ambao katika mali zao baada ya kuziomba waliomba neema wakapewa neema ya mali, basi wajue katika zile mali zile kuna fungu maalum lisai wal mahrum, kwa anayeomba na asiomba. Ni namna gani? Allah anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na hata kile kidogo tulichowapa lazima wakitoe. Sasa unapoomba ndugu yangu, unatakiwa uombe neema kulingana na wale, maana huwezi kumwomba mtu ambaye humuoni. Ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, wale uliowaneemesha, maana ni wale ambao wewe ndugu yangu unawafahamu. Kwa hiyo uombe neema kama vile ambavyo umeona kwa mtu fulani kuna neema iliingia. Na mfano mzuri tunapewa ni mfano unaposoma tahiyatu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kumbe na wewe unapoomba neema,
Mwenyezi Mungu niongoze njia iliyonyooka, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Chagua ni nani unayependa neema yake ihamie kwako. Yaani kama Mungu alivyomneemesha yule, na Mungu naye akupe hivyo hivyo au zaidi. Kwa hiyo namuomba mtu yote anapoingia msikitini kwenda kuswali ni lazima awe na neema fulani ameilenga, ili Allah ampe hiyo neema katika maisha yake. Usiswali tu kwa sababu swala ina maana maalum. Unaposwali ukaiacha swala hivyo hivyo, kwa sababu maana ya swala Allah asema yuutikum kiflaini min rahmati, atakuleteeni sehemu mbili ya rehema zake. Sehemu ya kwanza upewe duniani na sehemu ya pili atakubakishia akhera. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja ya maajabu yake, ikiwa atampa huyu 100, sisi wanadamu pakiwa na 100 kuna watu watano, unawapa kila mmoja mbili mbili. Maajabu ya Allah, ukiomba 100 na mko watu 10, Allah anampa kila mmoja 100. Ndio tofauti. Sasa ukiombea Mwenyezi Mungu nipe neema kama ulivyompa tajiri fulani, atakupa kama zile zile na yule ataendelea kuwa tajiri. Haimaanishi kwamba atamnyang'anya yule mali zake, la, yule mali hatonyang'anywa, isipokuwa Allah atakufanya uwe tajiri kama. Maana sana sisi tukiomba katika tahiyatu haimaanishi tunapunguza nani rehema za Nabii Allah Ibrahim, la, isipokuwa Allah anatupa neema nyingi kama alivyompa Ibrahim. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unaposwali swala yako yote uwe una kipengele kwa kutayarisha matayarisho ya dua. Utakwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu katika maisha yangu nataka nipate neema hii. Ghairi almaghdubi alaihim, ni tofauti na wale uliowaghadhibikia. Hapa pana tofauti ndugu yangu, pana tofauti kubwa sana. Ghairi almaghdubi alaihim, sio wale ulioghadhibikia, wala dhalin, wala waliopotea. Hapa kuna watu wawili, kuna waliokasirikiwa, walioghadhibikiwa, na kuna wale waliopotea. Inawezekana wewe ukawa ni Muislamu lakini Mwenyezi Mungu akakughadhibikia, haimaanishi umepotea. Pana tofauti kati ya ghadhabullah na la'natullah. Kughadhibikiwa hakumtoi mtu kwenye imani, wala kughadhibikiwa hakupunguzi imani ya mtu, kughadhibikiwa hakupunguzi thawabu za mtu, kughadhibikiwa hakupunguzi uwalii wa mtu. Inategemea kipindi kile ulifanya nini. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema neno zito kwako, ina maana umefanya kile ambacho Mwenyezi Mungu kwa wakati ule alipenda usikifanye. Kwa pale Allah atakughadhibikia. Hii haimaanishi eti wewe hauna rehema, la. Inamaanisha kwamba kile ulichokifanya Allah anataka ukiache. Ghairi almaghdubi alaihim, sio wale walioghadhibika. Maana kwamba kama umeomba neema baada ya kupata, maana unaona hii aya imekuja baada ya kuomba kwa neema. Zingatia hilo jambo. Aya hii inakuja baada ya umeshaomba neema, umepewa neema. Sasa katika zile neema zile usifanye neema uliyoipata mpaka Allah akughadhibikie kwa ile neema, la. Aidha umepewa neema, zile neema zikupoteze. Kuna mtu hakuwa mlevi, akaomba pesa, baada ya kupewa pesa akawa tajiri, akaanza kuwa mlevi. Kuna mtu alikuwa anaswali kwa wakati, baada ya kupata pesa akawa hawezi kuswali kwa wakati. Sa Allah anataka ukishaomba neema, baada ya kupewa zile neema na zikawa zimezoeleka kwako, anachokuonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya neema usipotee. Baada ya neema usifanye mambo yatakayomghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana na tafsiri sahihi ya Surat al-Fatiha. Allahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.